Kwanza ambayo kila mtu anatakiwa kuielewa anapokuwa katika ndoa au anapokuwa anajiandaa kuingia katika ndoa, lazima aelewe kwamba ndoa ni ya kudumu. Ndoa kwa asili yake ni ya kudumu, sio jambo la siku mbili au sio jambo la mwezi mmoja, si jambo la miaka miwili. Ndoa ni ya kudumu, na hiyo ni kanuni ambayo Mungu aliiweka wakati anaanzisha ndoa. Lakini kanuni ya pili ambayo mtu anatakiwa kuifahamu anapoingia katika ndoa, lazima kila mtu ajue kwamba ndoa inapaswa kuwa takatifu au ndoa ni takatifu, kwa maana kwamba haitakiwi kuchanganywa na mambo mengine ambayo yako kinyume na utakatifu. Kwa nini? Kwa sababu asili ya ndoa ni takatifu. Lakini jambo la tatu au kanuni ya tatu ambayo kila mtu anapaswa kuifahamu ni kwamba ndoa ni